Ni kumbi mbili za sinema ziko pale na huu ni ukumbi namba 3. Kwa mazungumzo ambayo tumefanya na wenyeji wetu hapa, na wao wakutambua ukubwa wa jambo la Young Africans, kuanzia saa 2 kamili leo, kumbi hii na kumbi zile mbili hakuna movie itaonekana zaidi ya Young Africans. Hakuna sijui Wakanda, hakuna sijui Equalizer, hakuna chochote. Leo ukitaka ma Black Panther unawakuta Jangwani. Tuko hapa wenyewe wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo niambie mwananchi ambaye amepata mwaliko wako, leo ni siku yetu ya kuja kujivunia historia nyingine ambayo tunaitengeneza. Ni siku yetu ya kuja kuonyesha Afrika ukubwa wa Young Africans kwenye upande wa digital platform. Tunakwenda kuzindua documentary yetu leo kuanzia saa 2 kamili usiku, ndio wageni waalikwa wataanza kufika hapa. Ni documentary na sio document kama alivyosema mwanangu sana Maboko. Hii ni documentary na tunakwenda kuzindua hapa kuanzia saa 2 kamili. Niwaombe sasa wageni waalikwa wote ambao mna kadi zenu mzingatie muda, tuwahi kwa wakati. Kuna burudani nyingi zitaendelea hapa, sababu kuanzia saa 2 kuelekea saa 3, 3:30 ambako ndio muda wa kuanza documentary, tutakuwa na wenzetu wa Cheka Tu, kwa maana stand up comedian wakubwa kabisa, kina Limi, kina Paul Mzungu, TX Dula watakuwepo hapa kuhakikisha ukifika, ukiingia ndani ya ukumbi hauwi bored, unapata burudani, unapiga popcorn, unakunywa juice huku unaangalia show kali kabisa, stand up comedian hawa wa viwango vya juu kabisa barani Afrika. Alafu baadaye baadaye kidogo akishafika mgeni wetu rasmi hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, tutakwenda kuizindua sasa documentary yetu. Kwa hiyo tuwahi, lakini cha kuzingatia leo, tuweke kodi za hatari, kodi za viwango. Vaa pendeza, toka nyumbani, mwambie wife, mwambie mme wako, leo nakwenda kwenye tukio la kihistoria, na kwenda kuungana na wanayanga wenzangu kutazama documentary yetu ya kwanza ya kihistoria. Vunja kabati wa kifupi, tafuta nguo yako kali kuliko zote, itinge, alafu njoo Dar Free Market hapa, utakuwa unakuja sehemu ya historia na historia itakukumbuka kwamba ulikuwepo Young Africa tukizindua documentary yetu ya kwanza.